Zubeda Hassan Sakuru kuwa ni kaimu CEO hajazungumza lolote.
Ndio. Mm.
Kuna wakati mashabiki wa klabu hii wanatamani kusikia CEO wao ana jambo gani ama anataka kusema nini, lakini sasa kuna wakati mwafaka unaweza ukaenda sehemu una njaa,
Ndio.
Unajua ili useme neno lazima uwe na cha kusema.
Mm. Yeah.
Sasa unaweza ukaenda sehemu ukajikuta una mguu mzuri, umekuta watu ndo wanakula ukala.
Mhm.
Sasa CEO hata kama ana cha kusema, huu ndio wakati sasa wa kutoka na kusema jamani, inawezekana wao wanachukulia kawaida, lakini huku nje wanatengeneza makundi makundi, maneno maneno.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ili kuondoa yale na zile sintofahamu, taharuki na discussions ambazo hazina maana, unatoka CEO, jamani, wanahabari nimewaita, kuna 1 2 3, unaongea kwako, lakini pia kuna hili swala labda la Yusuf Kagoma, kwani si unathibitishia tu mabana, sisi na Kagoma tuko vizuri, hatuna shida yoyote.
Mm. Yeah. Mhm. Ndio.
Lakini pia kuhusu Aishi Salum Manula kinachoendelea ni 1 2 3. Sasa kwa Manula, Aishi Salim Manula kwanza alionekana kuwa ni mchezaji mwenye furaha sana wakati wa safari, na begi lake kavaa, kapendeza, kanoga, kashai, yani tayari kwa safari.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Tena kwenye zile picha kubwa walizoweka Manula ndo wa kwanza, yani na unajua tena golie pale yeye ndo namba 1, lakini ghafla amepata itilafu ya kiafya.
Mm. Eh. Mhm.
Sasa ni itilafu gani hawajatuambia, lakini pia mashabiki ni vyema wakawaambia wakajua.
Mm. Kwani wakati wanatoka kuelekea kwenye uwanja wa ndege, si walipimwa na daktari kwamba wakaonekana wapo sawa kwa ajili ya safari?
Hakuna kichwa kuuma ghafla, kuna tumbo kukata ghafla,
Mm.
Kuna mshtukizo wa matatizo.
kuna kila kitu. Lakini kama ni hivyo, walipashwa tu watuambie, wala sio zoezi gumu, wala sio kitu kibaya.
Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa
Mbona kuna wakati unajua mimi kuna wakati mbona kuna wakati unajua kuna vitu vingine ambayo ni very secret, lakini tulifahamu wakati hata President Rais Jakaya Mrisho Kikwete, kuna wakati tuliambiwa Kikwete anaumwa, anaumwa nini, tukajua kitu ambacho pengine hata Ikulu wanaweza wasio wanasema, lakini wakaweka wazi, tukajua president ana.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa itakuwa sembuse kwa nani?
Kwa Manula?
Kwa Manula kwamba bana kashikwa na tumbo la kuhara,
Eh.
Sasa kama
kichwa kimemuuma ghafla, bana amepata tatizo hitilafu ya kiafya, labda mguu umeteguka, maana unaweza ukatembea mguu ukateguka.
Mm. Amejikwaa.
Kwa hiyo
Mm.
Sasa
vitu kama hivyo nakuja Yasri, vitu kama hivyo mimi nadhani ni kama tu wenyewe Simba wanachelewa, hasa CEO wao Zubeda Hassan Sakuru, lakini kwa nilivyosikia
Mhm. Mm.
kwa sharti alilowawekea kwamba ili nicheze yaani mimi Manula kubaki Simba sio shida.
Mm. Mm.
Mkataba wangu si uko kingoni, nyie si mnanitaka na mmeonyesha nia ya wazi.
Ndio. Mm.
Sasa mimi kubaki Simba sio shida, ila ninachotaka nicheze.
Mhm.
Nyie mtajua pimpini wenu naye atokee benchi au vipi, lakini mimi kipaumbele changu kwenye mkataba nicheze.
Nicheze.
We
Sasa nicheze kwenu au nikacheze klabu nyingine, ila
Mhm. Yes.
naijua hiyo.
mimi ninachotaka nicheze. Kwa Simba huo ni mtego, na ni mtego mkubwa ambao wenyewe sasa wana hiari wanase au wang'atuke.
Yeah.
Lakini Manula kishasema yuko tayari kubaki Simba, kipaumbele anatoa Simba, lakini nicheze.
Acheze.
Sasa mimi kama sitocheza nitakuwa tayari kuondoka, hata kama ni Ken Gold, Tabora, Singida nitakwenda.
Nitaenda.
Lakini nimesikia kuna hivi vilabu ambao viko top 4, tukiwatoa wenyewe Simba kwenye hivi vilabu ambavyo viko top 4,
Mm. Mm.
Hey.
Mhm.
tukiwatoa wenyewe Simba, yani Simba, Yanga, Azam na hawa Singida, kwenye hivi vilabu vinne watoe wenyewe, vinabaki vilabu vitatu.
Patamu Singida Black Stars.
Mm.
Kuna klabu moja imeonyesha nia ya wazi, wanamhitaji na wamemhakikishia ukija hapa mwanaume
Ah.
Eh.
tunakupa milingoti, yani mwanzo mwisho, taulo lako begani kama kawaida.
Unazima mwanzo
Kwani ukujui?
Sasa Yasir Masudi, japo kwa dakika 3-4, wewe una lipi la kusema katika hili?
Mi cha kwanza nilichokuwa nakisema ni kwamba NAWAKINGIA KIFUA Simba kwamba sio kwamba muda wote taarifa wanaweza wakatoa hapo hapo.
Ndio.
Yaani inawezekana kwamba wao walikuwa wanasubiri wafike safari yao wanapokwenda, msemaji atulie, atafute kahawa na nini, atulie akae.
Ndio. Ndio. Kahawa kashata kashata.
Tende aje mezani aanze kuzungumzia swala ambalo linawezekana likawa limemkuta Aishi Manula.
Ndio.
mpaka sasa hivi ndugu yangu.
Unajua issue ni kwamba iko hivi, issue mimi ninavyoiona iko hivi ni kwamba Aishi Kwa mimi ninavyoona sio mgonjwa. Yaani sio mgonjwa kabisa.
Yaani kwa unavyoona Aishi Manula sio mgonjwa.
Aishi sio mgonjwa kwamba wakuto kwenda kufanya mazoezi na timu kwenda kufanya, kwa sababu Aishi Manula ametoka hapa mpaka kufika airport alikuwa tena ni mzima.
Tena alikuwa na furaha.
Yes, na ana furaha.
Na alipostiwa anacheka.
Yeah. Issue inakuja ni kwamba Aishi, yani matakwa yake hayaendani na kile kitu ambacho Simba na wenyewe wanaweza wakawa wanakubali kwa haraka. Aishi anataka apate namba ya kucheza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, kwamba haijalishi waje, lakini yeye awe anapata nafasi. Kwa sababu gani? Kwanza, advantage anayoitaka yeye hapa ni kwamba yeye ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Sawa, na amekuwa anafanya vizuri sana akiwa na timu yetu ya taifa na pia hata hiyo Simba yenyewe. Kwa hiyo hataki kwenda kupoteza engo ya namba yake kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo anachokitaka, analinda maslahi yake, lakini pia maslahi ya uzalendo wa timu yake ya taifa. Kwa hiyo anachokidai mi naona kina uhalisia mkubwa sana na ni kitu kizuri kwa upande wake. Na nachokiamini mimi kwamba hadai tu, inawezekana akawa anafanya kazi ya kile ambacho anakidai kwamba kwenye mazoezi anataka kuonesha kwamba kweli hichi ambacho ninakisema kwamba nataka nianze na kifanyia kazi mazoezini.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande huo mimi naweza nikawa namuelewa Aishi Manula kile ambacho anakidai.
Okay. Okay.
Lakini ukirudi kwenye engo ya Simba inawia ugumu kukubali moja kwa moja kwa sababu ya tunasema performance nzuri na bora zaidi ambayo ameonyesha Pinpin Camara kwenye michuano pia hii mikubwa ya kimataifa.
Ndio.
Ukiangalia michezo miwili hii ya kimataifa inakupa scenario ya kuona kwamba Pinpin Camara ni miongoni mwa magolikipa bora na pale timu ambako inahitaji matokeo kwenye michezo mikubwa ikiwa inafanya makosa, inawezekana ikawa anafanya makosa ambayo wanajua kabisa wanafanya makosa au yale makosa ya kushtukizwa, golikipa ana uwezo wa kuwa amesimama imara na kuweza kuisaidia timu. Pinpin Camara amefanya hivyo. Ukiangalia mchezo wa kwanza na Al Ahli Tripoli alisimama imara, alitoa michomo ambayo ingeweza kufanya Simba waweze kupoteza mchezo au kuweza kutoa draw kwa mchezo, lakini yeye alisimama imara. Lakini ukirudi kwenye mchezo wa juzi na Bravos, unaona kuna aina ya saves ambazo alizifanya ikiwa ni penalty pia, kwamba alijitoa kwa 100% kuhakikisha lango lake liko salama, lakini pia akihakikisha kwamba timu yake haidhuriwi na inapata alama 3.
Liko salama.
Kwa hiyo haya mambo haya mawili la Aishi Manula, Simba wanamtaka yeye Aishi Manula kutokana na performance nzuri ambayo alishaitengeneza, lakini inawaia ugumu kukubali kuendelea kubaki naye kutokana na hii performance kubwa ambayo anaendelea kuionyesha Pinpin Camara kwenye klabu ya Simba.
Ndio. Okay.
Darubini habari za michezo za kimataifa katika Sports Laboratory.
Tunaondoka kimataifa hivyo. Yasir Masud jana, waliocheka wamecheka na walio